Naam. Anauliza, je, kila jema lolote lile mpaka mume ajue au umwambie hatopata ujira kama hamwambii? Naam, kila jambo ambalo mwanamke analolifanya basi amtake ruhusa mume wake. Kila jambo ambalo anakusudia kulifanya mwanamke amtake ruhusa mume wake katika yale ambayo yatakayompelekea kumkwaza mume wake. Miongoni mwa hayo kufunga, lakini mengine anakuwa mume kashamruhusu mambo ya kusoma Qur'ani, mambo ya kuleta adhkari, hayo kashamruhusu kwamba baada ya swala lete adhkari, baada ya hichi fanya kitu fulani, baada ya hichi fanya kitu fulani. Kwa hiyo hayo anakuwa kashamruhusu, ni mambo ambayo ya kawaida, sio kwamba mume wangu sasa mimi nataka nilete adhkari, unaniambiaje? Hiyo kashamruhusu. Au mimi nataka usome Qur'ani, labda mume huyo awe anamhitajia mke wake wakati huo, ndio hapo amuombe ruhusa. Lakini kwamba muda ambao unajulikana kwamba muda huu kwa jambo hili, muda huu kwa jambo hili, basi itakana amwambie. Au kuna jambo ambalo kwa la kheri la kumnunulia nguo, labda mume labda amekugaia pesa ukasema hizi nataka nimnunulie mume wangu nini. Hayo ni mambo ambayo unaweza ukayafanya bila hata kumwambia yeye, na yeye mume atajua, kwa sababu akisha kuona zile nguo, mume wangu zile pesa uliongaia, utamwambia tu mume wangu zile pesa uliongaia nimekununulia hichi na hichi na hichi. Ni jambo ambalo tutalifanya hivyo. Allahu a'lam.